Kuwa na nini? Na uwezo. Uwezo gani lakini? Wa kufanya utafiti katika nyanja maalum.
Tena kidogo
Kuanzia wapi
na lengo la taalimu ni kupata maarifa.
Na kuwa na uwezo wa kufanya utafiti.
Umepapata?
Mm.
Mhm.
Na kuwa na uwezo.
Wa kufanya utafiti katika nyanja maalum. Jamani, pia hata kuna baadhi ya vikadi ilikuwa tuwe navyo katika hili somo, lakini niliona hili somo tulisamehe kwa vikadi. Tufanye vikadi kwa mirathi. Mliwahi kushauriana kuhusu vikadi jamani? Sababu vikadi vimeshadisainiwa, inabaki tu viprintiwe. Mueleza jamaa viprinti na mirathi yaja inakuja siku, na kila maandalizi yakiwa mapema ni aula kuliko tujiandae na kesho ndio somo lenyewe. Mkimjua mtu ambaye aweza katutolea vikadi, mnieleze, nikupatieni namba aende kwa jamaa avitoe. Ni pale Magomeni kwa Najim pale. Tumesimamisha hapo nini? Tumesema nini mwisho?
Taalimu sehemu mojawapo ya Taalimu sehemu mojawapo ya tarbia na lengo lake ni kupata maarifa na kuwa na uwezo wa kufanya utafiti katika nyanja maalum.
Na katika nyanja maalum. Tizameni, tarbia inawahusu watu wote, jamii nzima. Si mmeiona tunakotokea? Lakini taalimu haiwahusu watu wote, inawahusu wale wenye haja ya hiyo nyanja maalum. Mtu anaamua anasema naenda kusoma tibi, kwani sote lazima tusome tibi? Kwa hiyo itamhusu yeye. Mtu anaamua anasema naenda kusoma sharia, kwani lazima sote tuwe mashehe? Itamhusu yeye. Ndio maana tukasema kufanya utafiti katika nyanja maalum. Ama tarbia inawahusu watu wote. Nikisema mtu akisema anaenda kusoma sharia inamhusu yeye, sijakusudia elimu ya dharura katika dini. Kuna elimu ya dharura katika dini ipi? Kumjua Mola wako, muda gani atakubali ya amali zako na muda gani atafanya nini? Atazikataa. Na ndio itikadi yenyewe. Leo hii twasomesha swala bila kusomesha nini? Shuruti kabuli swala, tumeelewana? Wa nawakid swala. Leo hii tunasomeshwa tauhidi bila kusomeshwa shuruti kabuli nini? Tauhidi na nawakid nini? Tauhidi. Halafu watu wanasema tunafanya dawa ya tauhidi. Ndiyo umemfundisha mtu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ndiyo umemfundisha. Lakini mbona hujamfundisha muda gani hii kalima yake ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah itakuwa inamfaa na muda gani haimfai? Kila mmoja huku La ilaha illa Allah anaielewa. Lakini wangapi utawauliza tuelezeni nawakid la ilaha illa Allah? Udkhulu fi silmi kafa. Unaona amri ilivyokuja, ingieni katika Uislamu, ingieni moja kwa moja nyote, sio mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Ala, ingieni. Kumbe asili ilikuwa nini? Hatukuwemo, si ndio hivyo? Ndio mafuhumu yake, mafuhumu mukhalafa. Madamu ingieni, na maana kabla ya kuingia tulikuwa hatumo. Aha, madamu tulikuwa hatumo, yawezekana tukajikuta baadhi ya muda pia hatumo. Ndio hizo nawakidh lislam. Mtu aelewe, asije mtu akatosheka kwamba nimezaliwa mama yangu ni Aisha, akatosheka. Mama yako kuwa Aisha, baba yako kuwa Abdallah, ndio umepata dhamana ya janna. Lakini mbona haya hayasomeshwi? Haya mbona hayasomeshwi na wakidhil Islam? Tizama leo watu kwa mamia waondoka kila wiki, wengine watoka 3, wengine 40, wengine miezi 4 na wengine mwaka. Wanakwenda kusomesha nini? La ilaha ila Allah. Lakini na uwasikie kusomesha nini? Na wakid ya la ilaha ila Allah haijatokezapo, ndio tutakuwa tufanya nini? Kwa bahati, ukibahatika na wewe umeamua kutoka, subutu kunyanyuka uzungumzie nini? Na wakid za nini? Za la ilaha ila Allah. Watakuambia unataka kutugawa. Katika nawakid za la ilaha ila Allah ni usikilize mtu atapojibu jawabu, ukimuuliza aina Allah, akijibu fikuli makan, amevunja nini? La ilaha ila Allah. Sababu yule tunayesema kwamba hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, naye ni mmoja, amesema yeye nini? Alal arshi sawa. Sasa wewe uende usomeshe mengine. Kwa hiyo tumeona tofauti ya tarbia na nini? Na taalimu, kwamba taalimu inawahusu baadhi. Kwa hiyo tumeshaelewa tofauti baina ya nini? Ya tarbia na taalimu. Tarbia yoyote ni nini? Ni taalimu. Lakini sio kila taalimu ni nini? Ni tarbia. Wasaili tarbia. Si tulisema wasaili tarbia jamani? Eh? Wasaili tarbia nini nani? Hizo mtazihadidi wenyewe. Wasaili tarbia ni nini nani?
Mama,
Mama,
skuli, barabarani,
skuli, barabarani. Ndio hizo. Au vipi? Si ndio taasisi zenyewe? Hizo ndio taasisi kuu. Na nyingine taasisi ndogo ndogo zipo ambazo haina haja sisi kuzitaja. Nani anaweza akatupatia mfano taasisi ndogo?
simu,
Simu. Haya, lakini simu sio taasisi,
Television.
sababu simu utaitumia peke yako. Msikiti kwa pamoja, msikiti ni wasaili tarbia au vipi? Mama bado haingia akilini.
Nahisi kama na hiyo simu inaingia
Haya basi tuingize sehemu, basi
tumiaji
Vyombo vya habari haviingii, vyombo vya habari haviingii.
tuingize simu vinaingia, ndio hivyo, lakini hii sio chombo cha habari. Tuko pamoja, hii sio chombo cha habari, cha mawasiliano.
chombo cha mawasiliano, lakini unaweza kupata na habari vile vile ndani yake, unaweza kupata na habari vile vile ndani yake.
Ni sahihi, ni sahihi. Kwa hiyo masjidi tunaelewana, gazeti, nini, redio, TV, si ndio mlivyosema kwamba tuende kwenye vyombo vya habari tuwaeleze watu kwamba kipindi kitakuwa saa kadhaa. Tunaingia katika pointi ya 4, rakaiz asasiyati liamaliyatu taalimia. Rakaiz asasiyat liamaliyatu taalimia. Rakaiz asasiyat liamaliyatu taalimia. Hii unwani imeeleweka kwanza, sababu kuelewa unwani kunasaidia sana.
Amalia,
Naam.
amalia ya mwisho.
Sawa.
Amalia tarbia, taalimia. Unwani imeeleweka?
Sisi
Na
nukta au sehemu zilizosisiwa katika hizo kufanya kazi ya taalimu.
aha, rakaiz anakusudia kwamba pahala pa kufocus, pahala pa kufanya tarkiz, pahala pa kuwekea mkazo katika amalia gani?
Taalimu.
Katika taalimu. Si tumeshaelewa tarbia ni nini jamani? Mjue sasa hivi tunaanza mkondo wa nini?
Taalimu.
Wa taalimu. Tunachokisoma si idara tutarbawia. Huwezi ukasoma idara tutarbawia bila kusoma nini? Usuli tarbia. Kwa hiyo katika rakaiz za taalimu zinaingia katika usuli tarbia, sababu hapa sasa hivi tumesema tarbia yoyote ni nini? Ni taalimu, lakini sio taalimu ni tarbia. Rakaiz asasiyat liamaliyatu tarbia, liamaliyatu taalimia. Andika pointi ya kwanza, almadrasatu. Tayari uandike hapa almadrasatu, au sio? Hapa hapa uandike wadhaif almadrasa. Ina maana huyu ni mwanawe huyu. Tumeelewa? Tazama hapa unaandika nini? Alma. Kwanza ile unwani kubwa waweza ukaiweka katikati au waweza ukaiweka hapa. Tumeelewana? Ni nini? Rakaiz asasia. Tumeelewana? Asasia. Tupo pamoja. Halafu unakuja huyu, attention.
Huyu ni mwanawe, tunaelewana? Na huyu ni mwanawe, tumeelewana jamani? Ina maana huyu ni mjukuu. Uvipange hivyo haya ili iwe wepesi wa kuelewa.
Madrasa chini ya madrasa nini
Wadhaiful almadrasa, weka nukta mbili.
Ni madrasa.
Wadhaiful madrasa, nukta mbili. Moja, almadrasatu wasilatu linakli athakafa baina alajyal. Madrasa ni sababu ya kurithisha
Sio
nakli thakafati baina alajyal. Madrasa ni sababu ya kurithisha tamaduni ndani ya vizazi. Madrasa ni sababu ya kurithisha tamaduni ndani ya vizazi. Kivipi?
Sababu madrasa bado ipo, ile madrasa bado ipo inaendelea, soko ina wasimamiaji.
Na hata bado kupatia mama.
Kwa sababu yule anaosomeshwa naye atasomesha. Kwa sababu yule anaosomeshwa naye atasomesha.
Kwa sababu yule anayesomeshwa naye tunatarajia atafanya, atasomesha na atasomesha kile kile alichofanya,
Atasomesha alichosomesha.
si ndio? Ukawaona maswahaba, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anawaambia nani? Wanao. Tukaja tukakuta wale wanawe wakasema samitu baba yaqul samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Tunaelewana jamani? Na yule mwanawe ambaye ni nani? Tabe naye akasema samitu baba wa baba samia min abihi wa abihi samia min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Tizama karne ngapi hizo? Tatu. Khairul quruni karni thumma ladhina, si ni tatu hizo? Lau madrasa isingekuwepo, tamaduni zetu za dini yetu, tamaduni zetu walizotuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamaduni zetu tunazofaharika nazo, hata kama wengi watazichukia ndani ya miji yetu, tusingezipata lau madrasa isingefanya.
Ingekuwepo.
Mnajua kwamba kuna sera kuua madrasa sasa hivi? Nani atatueleza madrasa zinaenda kuuliwa vipi? Watu wanaingia ndani ya jamii taratibu, wanalao jambo. Utaona tu kama ni rahisi, kumbe ana lake jambo. Na ndio hivyo hivyo tukawaelezeni. Mabinti watu wanaona ni rahisi, ni nani? Watu wanalao jambo. Kuna siku litaeleweka. Nikiwa hai watu watasema yule babu aliwahi kuzungumza. Babu gani? Babu Aforo. Kama nimefariki watu watasema yule babu aliwahi kuzungumza. Na wengine watasema hata kule Faruku walizungumza. Faruku juzi juzi, hotuba ya karibu 4 iliyopita, wiki 4 iliyopita, walizungumza hotuba na kuwataja watu kwa majina, kwa kipaza sauti. Hawa watu Wakazungumzia huo mtaala wa jana na wakazungumzia pale makao makuu anakokwenda mama kwa majina hivi rasmi. Waliohudhuria hiyo hotuba wakasema Faruku leo hotuba kadha. Nikasema sawa, lakini mimi nahisi kwamba ilikuwa kwanza waanze waelimishe watu manhaji. Baada ya kuelimisha watu manhaji, wakiona manhaji inaeleweka, nini maana ya manhaji, nini maana ya maswadiri tashrii, nini maana, halafu ndio waweza wakaashiria watu kwa vidole, itakuwa ni rahisi. Lakini hapa ni ghafla moja watu waweza wakaona kama ni chuki wanafanyiwa wale. Sababu gani? Hospitali wanazo, wametuanzishia nini? Sekondari ipo pale bondeni au haipo pale bondeni? Ipo. Hao wenye kusema lipi walilolifanya jamii? Hakuna kitu chochote kilichofanyika ndani ya jamii walichokifanya cha kijamii. Kwa hiyo ni ngumu watu kuwaelewa. Watu waelewa ni wale waingiaji wa msikiti huo tu, lakini majirani je, watasema tizameni hawa. Chuki. Tumeelewana jamani? Na tena msikiti wenyewe ndio sijui ilikuwa nyumba ya mtu ilikuwa nini, si imeshonana na majumba, watu hawezi kujua kwamba ni msikiti kwa udogo wake. Ilikuwa madrasa tu ile ya kawaida, wakaibadilisha kusoma nini? Hutuba ya Ijumaa. Si pale ndio iliko madrasa Faruq.